Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Alhamisi hapa mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, kumekucha tena siku nyingine hii hapa tunakutana tena hapa kwenye dawati letu zuri hili hapa nikuletee vichwa vya habari vya magazeti ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania leo ikiwa tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2019. Karibu sana nikuletee vichwa hivi hapa vya magazeti ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania leo. Kama kawaida Alhamisi tunaanza na gazeti hili hapa la Amani. Wanakuambia usiyoyajua kuhusu Robert Mugabe, wanakuambia Lulu Majizo wapindua meza. Wanakuambia jambazi aliyeuawa akimpora padi, full story hapo. Wanakuambia awali aliiba sadaka vifaa vya ibada, mlinzi asimulia mazito. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Usigeli amponza bosi wake, majirani wacharuka wafunga mtaa. Wanakuambia Batuli atoa kali kuhusu Simba. Tuende katika gazeti la Mwana Sport wanakuambia Kagere Boko watibua Simba au Sems naye abadili gia kanda wana wawa mguu sawa. Samata shangwe kama lote. Wanakuambia Barinya Sibomana washika ushindi Yanga. Anakuambia hiyo vita ya Yondani wea ni jasho pamoja na damu. Pia anakuambia Hafidhi nimefilisika kisa Yanga ila Manji. Anaweza kuendelea na hiyo hapa habari. Wanakuambia hapa kesho Ijumaa Simba pamoja na Mtibwa Sugar, JPM kampa Mwanyiko jeuri mpya, Tishishimbi Moringa subirini tu. Anakuambia Mkude Dilunga kumfuata Ninja. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Ronaldo anatisha. Aha, kama unavyoona hapo anakuambia chakaza rekodi za timu ya taifa. Gazeti la Bingwa wao wanakuambia Man United katikati ya Dybala. Wanakuambia Zahera najua nini Yanga wanataka. Kaseja akwepa kiporo Simba au Sems atoa kauli tata. Kumradhi. Wanakuambia Yanga yapata katibu mkuu msomi. Anakuambia Mo Dewji ambakiza Manara. Pia anakuambia Ndayiragije kuwapiga Strengo. Hapa anakuambia katika Bingwa kurasa ya nyuma anakuambia beki huyu aanza mazoezi Arsenal, kocha Marcelino atimuliwa. Pia anakuambia itakuwaje? Haya, twende katika magazeti ya Hard News sasa. Twende na gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji la Habari Leo wenyewe katika ukurasa wa nyuma anakuambia Beats na mkewe wanunua nyumba ya bei mbaya. Anakuambia Zahera tunaijua Zesco ndani nje. Pia anakuambia Mtibwa yapania kumaliza Simba. Aha. Haya, katika michezo nanili hawa Nipashe anakuambia Kagere Stars njia moja Qatar, Yanga tutaivaa Zesco kivingine. Zahera awatoa hofu mashabiki, asema tayari mkakati wa kuibuka na ushindi umekamilika. Wanakuambia pia katika Mwananchi kwamba Yanga Azam kila mtu sasa ashinde kwao, au Semzi afumua kikosi Simba huko. Gazeti la Mtanzania ukurasa wa mbele wanakuambia mwandishi kizimbani akidaiwa kuandika habari za uongo. Zahera najua nitakavyoimaliza Zesco, msamaha wa Nape wenzake wachambuliwa, wasomi watoa ushauri kwa mzee Makamba pamoja na Kinana. Daktari aeleza undani ugonjwa unaomsumbua Askofu Ruwaichi. Kifo cha Aquilina chaibua kesi ya kina Mbowe. Anakuambia mwili wa Mugabe warejeshwa Zimbabwe kutoka Singapore. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Tanasha wa Diamond apata mtoto. Wanakuambia Zahera najua nitakavyomaliza Zesco. Gazeti la Majira wao wanakuambia mwenyekiti CCM mara abainishwa kuna mambo Mungu amempa rais. Wanaomaliza mafunzo ya JKT watakiwa kuchangamkia fursa. Rais Shein, serikali ina wajibu wa kutunza na kusimamia afya. Pia nakwambia Lissu Zitto Kabwe wategua kitendawili ni kuhusu walichoteta Ubelgiji, wagusia ushirikiano wao kisiasa. CCM ya waumiza kichwa uchaguzi mkuu mwaka 2020. Afya askofu yazidi kuimarika huko Moi. Kifo cha Aquilina chatajwa kesi ya kigogo Chadema. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia First 11 ya Zahera raha tupu hapa Zesco hawatoki taifa. Pia nakwambia Simba wataka kuendeleza rekodi ya Mtibwa.
Gazeti la Uhuru wanakuambia afande asimulia dakika 10 kupaishwa. Wanakuambia kupaishwa cheo na Magufuli.